Msikilizaji wetu wa Simulizi Mix Entertainment, tukiwa tunaendelea na season yetu inayoitwa Talaka ya Mateso. Hii ni sehemu ya 4 na tujikumbushe kidogo tulipoishia ni kwamba Omari anasimulia kwamba baada ya kufika Dar es Salaam waliishi maisha furaha zaidi kwa miaka 7 kwenye familia ya Saburi ambaye alikuwa amemwokota huko Mtwara. Lakini siku ambayo alitakiwa kufanya mitihani ya darasa la 7 ndio siku anayopokea taarifa ya kifo. Je, ni nini kiliweza kufuatia? Karibu tuendelee na simulizi yetu. Wakati yote yanaendelea, Shani alikuwa anarudi Kariakoo huku akiwa na tabasamu usoni asijue ya kwamba nyumbani kulikuwa na msiba wa vipenzi vyetu viwili. Huku akiwa amebeba mifuko iliyojaa zawadi, alishuka kwenye taksi ambayo ilimpeleka hadi pale nyumbani. Lakini alipotupa macho mbele hakuamini kuona idadi ya watu wapo pale. Naye alikuwa kama mimi tu, jinsi ambavyo nilikuwa nimeshangaa. Naye pia alifuata nyayo zangu, lakini mwenzangu kutokana na ukubwa wake alikwisha tambua kuwa kuna tukio linaendelea. Nini kimetokea pale nyumbani? Alijiuliza bila hata kupata majibu. Alipiga hatua za kuwinda hadi alipofika karibu na kundi la kina mama ambao walikuwa wanalia huku wakitaja jina la Suzana. Jamani, nini kimetokea? Aliuliza Shani. Suza, Shani, mama yako kafariki. Hatuko naye Suzani, kaenda, kaenda jamani, kaenda, alijibu mwanamke mmoja ambaye alikuwa amejifunga mtandio kichwani. Mama kafariki? Ilikuwaje amefariki muda gani tena? Haiwezekani. Kwa nini kafariki mama? Kwa nini mamangu? Shani aliuliza maswali mengi bila kusubiri kujibiwa. Machozi yalikuwa katika macho yake, huku zawadi ambazo alikuwa amezishika mkononi aliziweka chini kwa kuzitupa tena. Mama, kwa nini mama yangu? Na nani ambaye amemwachia hapa nyumbani kama mlezi wa familia? Ni nani ambaye atakuwa karibu na sisi? Shani, pole sana. Usilie, yote hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Mama yangu, yani lile dimples lake sitaliona tena walai. Wala sauti yake haitakaa katika masikio yangu tena mama. Mama amka basi, sitaki kuamini kama kweli ameenda mama. Ni kweli unavyosema, lakini Mungu ana kusudio lake. Kila kitu kitaenda kama alivyopanga, hatupaswi kumkufuru Mungu. Shani, tafadhali mwanangu nyamaza, alizungumza mama mmoja ambaye alimshika Shani bega na kumvuta kwa pembeni. Mama J, sio kwamba sitaki kunyamaza, ila moyo wangu unauma. Naumia kumpoteza mwanamke mwenye kunisisitiza nisome. Naumia mimi. Naumia, Shani alisema huku akiakaribisha machozi ambayo yaliambatana na hasira. Najua unaumia sana, ila vumilia. Kila kitu kitaenda sawa. Najua unaumia, lakini ondoa shaka. Sawa mama? Ina maana mamangu sitamuona tena? Ona mamangu alivyokuwa mrembo. Alikuwa anatabasamu na kila mmoja katika eneo hili. Yupo wapi mamangu? Mungu wangu, mwamshe basi mamangu. Mwamshe, niko radhi, unichukue mimi, nipo radhi Mungu wangu, nipo radhi. Shani alizungumza huku akikaa chini. Kilio kiliendelea kuganda katika mwili wake. Shani, kuna mengine yametokea. Najua unaumia na utasema kila utakachokisema, ila lazima ujue kuwa mama kaenda. Mama kaenda na hawezi kurudi tena. Laiti kama Mungu angekuwa ni mzee Swabu wa pale garden, basi tungeenda kumwomba arudi. Ila hatuwezi, na hata kama tukisema tumtukane Mwenyezi Mungu, unahisi ndio tutabadilisha maamuzi yake? Hapana, alisema yule mama huku akitamani kumwambia Shani kuhusu kufariki kwa baba yake, ila alisita. Mwisho alimuita binti yake wa makamo ya Shani. Sami, Sami, ebu njoo mara moja. Sami alisogea hadi sehemu ambayo mama yake alikuwepo. Abe mama, nimekuita mwanangu, tafadhali.
Naomba mchukue huyu mpeleke kwanza nyumbani akapumzike, sawa? Alizungumza yule mama. Mama, mimi siendi popote. Namtaka mama yangu tu. Alafu baba yuko wapi? Shani aliuliza kuhusu baba yake, hali ambayo ilimfanya Mama Jei akae kimya kidogo, kisha alisema, baba yako ndio aliyosababisha kifo cha mama yako. Una maana gani Mama Jei? Ina maana baba naye kafariki, si ndio? Ndio kafariki. Wakati anatoka Sheli alifika pale kona Mji Mwema, ndipo mauti alipoweza kumkutia pale. Kauli hii ilienda kufanya uzinduzi wa maumivu katika mwili wa dada, hadi naye aliweza kupoteza fahamu. Nilikuwa nimebaki peke yangu kwa watu wanaokaa mle ndani, kwani hata Shei naye hakuweza tena kuzungumza, na ndio ulikuwa mwanzo wa uzezeta aliyokuwa nao hadi leo. Shai akili yake ilimruka. Hivi sasa hana tena uwezo wa kusoma wala kuandika. Muda wote anamtaja mama na baba licha ya kuwa na umri mkubwa, lakini sio Shai yule nilimfahamu. Watu walikuja kuniangalia huku wakinipa pole, nami nilizipokea taratibu. Waliingia ndani na kutoka, wengine walikuwa kwenye chumba ambacho kilihifadhiwa maiti zote mbili, wakiendelea kuandaa ili waweze kwenda kuzikwa. Omari, Omari, hebu njoo kwanza, aliniita yule shehe ambaye alikuwa anatamka shahada muda wote ule mle ndani. Nilienda hadi pale aliposimama, kisha alinivuta pembeni kidogo. Pole kwa msiba. Hili ni suala la kawaida sana mwanangu, aliniambia huku akiniangalia usoni. Asante sana baba, asante sana na nimepoa, alisema. Vizuri, ndio wanaume huo. Najua umeishi na marehemu kwa muda mrefu sana, huku ukiwa na furaha na vicheko muda wote. Ila nikuambie tu, ukiona varangati lolote linatokea ujue hapa ndipo utamu wa dunia. Sikumuelewa alikuwa amemaanisha nini, hivyo nilimuuliza tena ili aweze kunipa ufafanuzi wa kauli ile yake. Aliweza kuniambia, ukiona baba na mama wamefariki katika familia na kubaki watoto tu, basi lazima matatizo yatatokea. Unamuona yule pale? Alisema huku akimnyosha kidole mwanaume mmoja ambaye alikuwa amevaa miwani yenye rangi nyeusi hivi. Yule amevaa t-shirt ya blue na miwani. Nilimuuliza huku nikimnyosha kidole mbaba yule ambaye alikuwa mbele yetu. So dakta, yule ni ndugu wa baba yenu, ingawa hamjawahi kumuona ila leo kaja hivyo. Sasa basi, tegemeni chochote kile. Basi ngoja mimi niingie zangu chumbani nikakague baadhi ya vitu, nikipata nitakuletea, sawa? Alisema yule ostazi, kisha akanyanyuka pale tulipokuwa tumekaa na kuelekea chumbani. Maneno yake yalikuwa ameniingia kichwani kwa umakini mkubwa. Nilimwangalia yule mtu ambaye alikuwa amefanana na marehemu Saburi. Nilimeza fundo kubwa la mate nikasema, Mungu ndiye mjuzi wa yote. Ghafla yule mtu alikuja akiwa na karatasi mkononi. Alinikabidhi na kuniambia atakapoamka Shai nisome nikiwa naye karibu. Hata nitakapomuona Shani basi nihakikishe nasoma muda wote ambao watakuwepo. Giza lilikuwa tayari limetanda kwa nje, huku watu wakiwa wamekaa vibarazani wakiendelea na stori zao. Wengine walikuwa wanasifia wema wa Saburi na mke wake, na wengine walikuwa wakiendelea kupiga stori zao za kawaida za maisha. Nami nilikaa sebuleni, lakini nilichoka kweli. Macho yangu yaliangalia sana kugundua kuwa ilikuwa ni saa 4:15 usiku. Nilitoka zangu nje nikaelekea hadi chooni, lakini nilishangaa nilipokutana na sura ya yule mtu ambaye alinionyeshea yule shehe. Pindi macho yetu alipokutana, alijifanya kunichangamkia kwa haraka kabisa. Shai, umekuwa hata sijui unakula nini, alisema yule mtu huku akinisogelea. Nani Shai? Kanifananisha? Nilijisema moyoni, kisha niliamua kumjibu, mimi sio Shai, ni Omari. Oh, sawa. Kumbe Omari.
Basi hata nawe umekuwa tupo pamoja sana. Na pole kwa msiba, ila unakumbuka baba alikuwa ameweka wapi vitu vyake? Aliniuliza. Nilipatwa na mashaka, ila niliona ni vyema nimpe jibu la jumla. Huwa anaweka ndani. Usiku ulikuwa mrefu sana. Mnajua usiku huwa ni mrefu kukiwa na tukio la majonzi, basi ndivyo ilivyokuwa siku ile. Udi na ubani uliendelea kunukia katika nyumba yetu. Watu nje walikuwa wengi, huku turubai zikiwa zimewekwa vyema na kufanya watu wale wawe wamelala pale. Nakumbuka usingizi ulikuwa kilomita 2000 kutoka pale nilipokuwa. Haukutaka kabisa kuwa karibu na mimi. Huku nikiwa na jicho la huzuni, yule mtu alinijia tena. Ulisema unaitwa Omari? Aliniuliza na kukaa sehemu ambayo nilikuwa nimekaa mimi, na yeye akaketi pembeni kidogo. Ndio, naitwa Omari. Ah, sawa, naitwa Jafari, ni mdogo wa Saburi. Nadhani sura yako kwangu ngeni, ndio maana nilishangaa sana. Yupo wapi Shai? Shai kalala, ajisikii vizuri, pia mwili wake wa moto mno. Oh, pole aise, ila ndio msiba wote huu. Hata mimi nimeumia sana nilipopata taarifa za msiba, nilikuwa Kariakoo. Kwanza moyo wangu kabisa ulishtuka, sikuamini kama kaka kafariki, ndio maana nikawahi hapa. Ah, basi ndio hivyo tumetulia. Basi ndio hivyo tumelia sasa hivi, machozi yamekauka. Amekwisha fariki, hatuna jinsi, na kesho ndio mazishi, tukawapumzishe ndugu zetu. Ya, kesho tutawapumzisha upendo wetu, ingawa Suzani hatujui familia yake iko wapi, ila tutapumzisha, alisema yule mtu ambaye kwanza alikuwa na sura ya upole usoni. Na nilianza kumpa umakini zaidi na maongezi yake, huku nikimpima na maneno ya yule shehe aliniambia muda ule. Ah, kumbe mama wazazi wake hawajulikani wako wapi? Niliuliza huku nikiweka mkono kwenye shavu langu. Ndio, yule alikuwa ni... Alitaka kuongea kwa sauti ila alisita. Nilishangaa akinisogelea hadi sikioni na kuninongoneza. Kahaba pale feli, kazi yake kubwa ilikuwa ni kujiuza. Na inasemekana alikuwa hana wazazi, ndio sababu ya kujiuza, aliniambia. Nilijikuta na meza fundo kubwa la mate na utumbo wangu ulipokea ukidhani ni chakula. Siku ile sikuwa na hamu ya chakula, ingawa watu walikuwa wamefika pale. Walikula na kucheza chakula, ila kwangu njaa sikuiona kabisa. Hata yule mtu aliyejitambulisha kama Jafari sikumsikia kabisa akigusia chakula. Tuliendelea na maongezi hadi usingizi uliponifika, nililala. Nakumbuka vizuri ni kama kwenye saa 10 hivi ya usiku. Sauti za ndege warukao kujitafutia chakula ziliendelea kusikika, huku magari nayo yaliendelea kusikika kama kawaida. Sauti zile zilienda kumwamsha Shani ambaye alikuwa kwa mama ya Sami. Masikio yake yalianza kusikia sauti ya ndege ambayo ilijibadilisha na kwa sauti ya mama. Wakati upo kitandani alianza kupeleka shingo kulia na kushoto, kulia na kushoto, huku akijibindua bindua. Mama, nakupenda mama yangu. Wewe ndio sehemu ya tabasamu langu, nakupenda. Na nitabakia kukupenda mama yangu kipenzi, alisema Shani kwa sauti ya juu huku kijasho kikimtoka. Hali ambayo ilimshtua mama Sami ambaye alikuwa anaingia ndani muda huo. Haraka aliliwahi hadi chumbani alipokuwa amelala Shani. Mwanangu Shani, amka, alisema mama Sami. Neno mwanangu lilienda kufukua maumivu na kumkumbuka mama. Shani alianza tena kulia, lakini kabla ya kilio chake hakijafika mbali, alidakwa na mama Sami. Si vizuri kulia wakati wote. Kulia sana kunafanya mkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini ufike kote huko? Jaribu kujikaza, wewe ndio mkubwa. Twende nyumbani ukaangalia utaratibu unaendaje.
Pia uweke nyaraka zenu vizuri, itasaidia hii mwanangu, kuliko kuendelea kulia. Kumbuka kuna maisha baada ya msiba, na sio kila anayefika kwenye msiba ni mwema tu, alisema Mama Sami. Kisha Shani alimuelewa. Waliamka pale na kwenda sebuleni kwake ambako kulikuwa na chai kwenye chupa iliyokuwa mezani. Mimina hiyo chai, utakula na ndazi ilo hapo. Upashe tumbo joto, itatosha. Baada ya hapo twende msibani. Aya mama, dada aliitikia huku akimimina chai. Alipiga fundo mbili ambazo zilitosha kumwambia kuwa upo kwenye majonzi, haupaswi kunywa sana. Waliondoka mahala pale na kuja nyumbani. Watu bado walikuwa wapo nje, kuanzia wazee ambao walionekana na misuli yao, huku juu wakiwa wamevaa majezi ya Simba na Yanga tu. Pindi walipokaa hao wazee, habari za mpira zilikuwa zinahusika. Kila mmoja alisifu timu yake na wengine walikuwa wamesimama kwenye siasa, na hata habari za msiba na kusomea dua watu waliofariki hawakukumbuka tena. Wenye elimu zao na watu wenye hadhi kidogo walitafuta wanaofanana nao, walikaa pamoja huku wakiendelea kupiga stori za siasa na jinsi nchi inavyoendelea. Kwenye kundi hili kila mmoja alikuwa ni mjuzi wa mambo yake. Walikosoa serikali na kuirekebisha, pia wengine walitetea hadi utimu wa vyama na uliibuka. Nilikuwa nipo sebuleni, ghafla nilisikia sauti ya watu ikiita. Niligeuka na kuangalia karibu ya mlango, kumbe alikuwa ni Shani. Njoo ndugu yangu, aliniita, nami nilinyanyuka na kwenda pale alipokuwa amesimama. Shai yuko wapi? Aliniuliza baada ya salamu. Shai alikuwa amelala kwenye chumba chake, nilisema. Ah, basi twende, alisema. Tuliongozana hadi kwenye chumba ambacho huwa kilikuwa kinalaliwa na Shai. Tulimkuta akiwa amelala bado, hivyo tu tulimwamsha. Shai? Shai? Shai, amka. Namtaka mama, alisema Shai, hali ambayo ilitufanya nyuso zetu zijawe na simanzi. Maneno yake yalinikumbusha kuwa nilikuwa na karatasi ambacho nilikuwa nimepewa na yule shehe. Haraka niliingiza mkono mfukoni na kukitoa, kisha nikamkabidhi dada. Ni nini hii? Aliniuliza huku akianza kuikunjua. Sijui ni nini hii, ila nilipewa na shehe yule anayeshughulikia mazishi. Ah, ngoja nisome hapa. Karatasi ilikuwa na maandishi mengi kiasi, na dada alianza kusoma taratibu tena kwa sauti ya chini. Wanangu, maisha yangu hayapo mbali, nitakuwa huru. Maana uhuru wa maisha yangu ni kifo. Sawa, tunakiogopa, lakini ndio uhuru wa kuepukana na kifo. Basi endapo nikifa, naomba maneno haya machache ambayo nitayaandika hapo chini iwe kinga na fundisho kwenu, msiache kuyafuata. Msiache swala abadani. Kuna mamilioni makaburini wanatamani laiti uhai warudie ili wapate kumsujudia Mwenyezi Mungu japo sijida moja tu. Mwombeni Mwenyezi Mungu nanyi mkiwa na yakini ya kujibiwa. Mwongozo wa Mtume kwamba huwa na matumaini kuendane sambamba na ibada. Mnajua kifungu cha sala ni muhimu, hivyo mkishike vizuri. Sio sisi peke yetu tunaopanga safu kwa ajili ya swala na tasbih. Ndege wakiwa katika safu, kila mmoja akijua swala yake na tasbih yake. Na je, sisi tuna nyoyo kama nyoyo zao? Kuna wakati wataingia peponi, nyoyo zao ni kama nyoyo za ndege. Msiwe wabahili kutoa mlichonacho kwa yatima, wasaidieni. Kuna ubahili hauingii kwenye sanduku la mali abadani. Kuna bahili wa tabia njema na tabasamu, na kuna bahili wa ukweli na uaminifu, na mbaya wao ni bahili asiyetamani ghairi kwa mtu yeyote. Maisha amenifunza kwamba hakuna neema inayodumu wala balaa, kwani kila neema juu yake kuna balaa na kila balaa nyuma yake kuna neema. Hivyo basi, endapo mkipewa mali na hao watakao kuja kusema kwamba ni ndugu zangu, basi pokeeni, na endapo msipopewa basi shukuruni.
Kama mnataka kufaulu, jitahidini kwenda nyuma ya ndoto zenu na mpite kila kikwazo, na msisubiri wala msifanye linalowezekana liwe haliwezekani. Pindi mkitaka kufikia ndoto zenu, huenda mtakumbana na vikwazo vingi katika hivyo. Kuna ambao hawapendi mafanikio yenu na mwingine anadharau uwezo wa mtu, lakini wewe ndiye mwenyewe unatakiwa kuweka nyuma ya mgongo wako na kusonga mbele tu. Na mkiona mmefanya sana dhambi, vyema mkatubu, maana siku za kufa huwa hazionekani. Waweza kufa siku yoyote ile, anasema Al-Hasan Al-Basri. Fanya vizuri kwa masiku yaliyobaki ili usamehewe yaliyopitana chuma kwenye masiku hayo, kwani hujui lini utaidiriki rehema ya Mwenyezi Mungu. Nawapenda sana wanangu, na najua barua hii mtaipata. Shani aliacha kusoma huku machozi yakimtoka. Ghafla Jafari aliingia mle chumbani. Nilimwangalia Jafari usoni, alikuwa kama mtu ambaye alikuwa na jambo anataka kuzungumza. Kisha nilirudisha macho kwa dada Shani ambaye alibaki amemwangalia Jafari huku mkononi akiwa ameshika karatasi bado. Shani alikuwa hajitambui hata kidogo. Naye nilimpelekea jicho langu lakini hakulipokea, ndipo nilipoamua kurudisha tena macho kwa Jafari. Shikamoo baba mdogo, nilisema kwa sauti ya unyonge. Maraba. Vipi Shai, mbona kalala, hajisikii vizuri au? Aliniuliza huku akimsogelea na kumgusa shingoni. Afya yake imebadilika, hajisikii vizuri kabisa nadhani, alisema Shani ambaye aliamka na kumsogelea Shai. Ndugu yangu anaumwa, naomba baba mdogo umsaidie huyu. Kuhusu kumsaidia, ondoa shaka, nipo nanyi hapa. Labda tokee lingine. Alafu Omari, Jafari aliongea kisha alinigeukia na kuniangalia usoni, nami nilipokea tazamo lake lililokuwa na jambo fulani. Naam baba. Tunatakiwa kuwa makaburini kuweka mambo sawa. Ah, sawa, hakuna shida. Kwani wanazika saa ngapi? Tumekubaliana baada ya swala ya adhuhuri ndio tukawahifadhi wapenda wetu kwenye nyumba yao ya milele. Ah, ina maana baba yangu sitamuona tena? Aliuliza Shani huku machozi yanamtoka tena. Tutafanyaje mwanangu, ili hali ni mipango ya Allah. Yeye ndio anapanga na ndio anajua hatima ya kila mmoja wetu hapa. Usikute hata mimi natoka hapa naelekea makaburini na kufa pia, alisema baba mdogo ambaye alikuwa anaitwa Jafari. Maneno yake yalijaa hekima, nami kwa upande wangu nilimuelewa na kujua anazungumzia jambo gani. Niliapa masikio yangu makini wa kupokea sauti zake, kisha ubongo ukatafsiri kuwa huenda tungeishi salama baada ya mazishi. Huko Kariakoo mtaa wa Malindi, nyumbani kwa Jafari ambao alikuwa anaishi moja kwa moja Kariakoo mtaa wa Lindi. Kulikuwa huko kimya, ni mke wake ndio alikuwa anajiandaa ili kuwahi kwenye mazishi Kigamboni ambako tulikuwa tunaishi. Kwa kuwa mumewe alikuwa ametangulia, naye alibaki nyumbani kama kulinda nyumba, basi alijiweka sawa. Adelina Mshana kwa jina maarufu aliitwa Ade. Alikuwa mke halali wa Jafari ambaye hivi sasa ana ujauzito wa miezi 6. Kutembea kwake haikuwa sana, ingawa alifanya mazoezi ya hapa na pale, na siku ile ile alikuwa amepata taarifa msiba, basi ilipaswa tu kufanya mazoezi haswa. Wakati anajiandaa, ghafla simu yake iliita. Aliyekuwa anapiga hakuwa ni mwingine bali ni mume wake ambaye ni Jafari. Yes my hubby, are you okay? Ya, niko sawa mume wangu. Ah, nafurahi kusikia hivyo, but kuna jambo nataka tuongee, alisema Jafari na kuweka kituo kidogo, huku akimsikilizia mke wake kwa kauli yake amesikiliziaje. Yes hubby, usijali, tunaweza ongea tu. Okay sawa. Kitu chenyewe ni kuhusu hawa watoto wa kaka yangu, wapo wawili. Huyu mmoja sio damu yake na simjui hata ametokea wapi. Wawili hao si Shani na Shei eh? Ya, ni wao. Kwa hiyo baada ya mazishi nitatafuta dalali wa hapa wanapopaishi niuze nyumba kisha.
Wa kwangu watahamia kwangu na huyu atatafuta pa kuishi. Kwa kweli, yani kama sio sehemu ya familia yenu msiniletee minuksi hapa. Nisije zaa mjusi bure. Maongezi yao yalihitimishwa na kauli kwamba baada ya mazishi nitafute sehemu ya kwenda. Maskini, nilikuwa sijui nini kinaendelea katika maisha yangu, kwani baada ya mazishi nakumbuka vizuri siku hiyo ilikuwa hivi. Nimewaita hapa kama watoto wangu na huyu ndio mama yenu, alisema baba mdogo akimnyosha kidole mke wake aliyekuwa amekaa pembeni yake. Nami nilimwangalia kuanzia juu hadi chini, ila nilipofikisha macho kwenye uso wake nilikutana na jicho la husda. Niliishia kumeza funda la mate tu. Omari, nyumbani kabisa ni wapi? Aliniuliza baba mdogo. Mtwara, Mangamba. Ah, sawa. Sasa ni hivi, sina hela ya kusema ni wamudu wote watatu, ila hawa kwangu nitaishi nao. Lakini wewe nimeshakukatia tiketi, kwa hiyo kesho utarudi nyumbani, alisema baba mdogo. Kwanza sikumuelewa, hata Shani alikuwa amekaa kwenye kiti pia hakumuelewa, hali ambayo ilifanya akamuuliza tena. Baba aliwahi kutusimulia historia ya Omari sio nzuri kwa kweli. Naomba tuishi naye tu hivyo hivyo. Haiwezekani, kama ana ndugu huko kwao bora arudi, sio kuishi na mimi, alidakia Ade. Mama mdogo, mbona baba aliweza, kwa nini sisi tusiweze? Alihoji tena Shani. Labda awe Ade mwingine sio mimi. Aliweka kituo kikubwa Ade, kisha alianza kuondoka mahali pale. Baba mdogo hakuwa na la kufanya, alimwangalia mke wake kisha alirudisha macho yake kwangu, halafu alisema, okay sawa. Omari huwezi ondoka, twende pamoja nyumbani. Karibuni sana, hapa ndio nyumbani na ndio makazi yetu mapya. Baba mdogo alitukaribisha kwake. Asante baba, tunashukuru, tuliitikia mimi na Shani. Ila Shai hakufanya hivyo maana bado alikuwa hajitambui. Sawa, kama mnavyojua naishi na mama yenu, tafadhali heshima iwe ni kitu cha msingi sana. Sawa baba, hata usijali. Nidhamu tuliyokuwa nayo kwa baba na mama yetu basi itakuwa kwako baba yetu, alisema Shani ambaye bado mdomo wake ulionyesha kama kuna kitu anataka kukizungumza. Kwa hiyo mnaweza kupumzika pale, hata hakuna shida yoyote. Mke wangu, vijana wako hawa hapa, alisema baba mdogo kumwambia Ade ambaye alibinua midomo yake kwa pembeni kuashiria kuwa hakuridhika sisi kuwepo mahali pale. Alafu baba, nilisikia kwamba mna mpango wa kuuza nyumba. Je, hela itakwenda kwa nani? Aliuliza Shani. Ebu kaa chini utulie, hela hela. Mtoto wa kike kupenda hela tu, Ade alidakia huku akizungumza kwa ukali. Sijauliza kwa ubaya mama, ni vyema baba ukatupa jibu. Shani naye alijitetea huku akirudisha mpira kwa baba yake. Hilo sijali, hakuna ambacho kitaharibika, kila kitu kipo sawa. Nimewachia madalali pale, baada ya kuuza hela zitakuwa kwenye akaunti zenu za benki. Simpo na akaunti? Ndiyo, sote sisi tuna akaunti. Pia baba alisema kwamba kama akifa kwenye mirathi, Omari tusimsahau, aliongeza Shani. Wewe mtoto usianze kuletea mabala yako hapa, eh? Mamdogo naye alidakia huku akinyanyuka kwenye sofa. Inatosha bwana. Basi sawa, Shani, tutaongea vizuri kesho, maana nimechoka. Pia tunahitaji kupumzika sisi. Nilibaki kujiuliza maswali mengi. Kwa nini mama yule amekuwa mkali vile? Kwa nguvu gani ambaye alikuwa nayo mbele ya mumewe? Mwisho nilijisemea moyoni tu, ya Kaisari mwache Kaisari. Basi usiku wa siku ile ulikuwa ndio usiku wenye amani katika maisha yetu. Baada ya kufariki kwa mama na baba, mimi nililala kitanda kimoja na Shai ambaye muda wote alikuwa azungumzi chochote isipokuwa tu neno la baba na mama lilikuwa lipo katika kinywa chake. Shani pia alikuwa amelala na mdada wa kazi ambaye alikuwa anamsaidia mama pale nyumbani. Nahitaji kupambania maisha yangu.
Nahitaji kuwa na maisha mazuri kupitia elimu, nilijisemea mwenyewe pale kitandani. Wazo la kuanza tena kusoma lilikuwa katika kichwa changu, hasa pale ambapo nilikumbuka kuwa nilifanya mitihani mitatu ya darasa la 7. Nilijikuta na bubujiko na machozi, lakini nilijikaza kwa kuamini kuwa kila kitu kitaenda sawa. Sauti za watu nje ziliendelea kutokomea na kupungua kadri muda unavyozidi kwenda. Ni wazi kuwa usiku ulikuwa mkubwa sana, hatimaye nililala bila hata kujua. Upande wa Shani, siku ile usingizi haukuwa karibu kamwe. Akiwa chumbani, dada wa kazi alikuwa amelala naye aliona bora anyanyuke. Alielekea chooni kisha alirudi na kuweka kitako katika kitanda. Nisipojipigania na kumpigania ndugu yangu, hapa nakosa kila kitu. Elimu yangu itanisaidia kusimamia haki zangu na maisha mengine ambayo yatakuwa yanaendelea, alijisemea moyoni mwake. Ila kwa nini mama amekuwa mkali hivi? Ni kipi ambacho tumekikosea kwake? Huenda anatafuta kosa ili atumalize, alafu huyu ba mdogo mbona ana muda mrefu hajawahi kufika pale nyumbani? Maswali yaliendelea kutanda tanda tu katika kichwa cha Shani bila hata kupata majibu yoyote. Dada, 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 aliita Shani kumwamsha dada wa kazi. Amka kwanza, alisema huku akimshika mkono dada yule wa kazi. Samahani kwa kukuamsha, naomba tuongee, alisema Shani. Unataka kuongea dada nini usiku huu? Hapana, usijali, ni swala la kawaida tu. Shani aliweka kituo kisha alinyanyuka na kwenda kwenye mlango kuweka komeo sawa. Alirudi na kuketi. Naitwa Shani Saburi, alijitambulisha huku akiweka tabasamu usoni. Naitwa Opo. Asante, nafurahi kukujua. Samahani kwa mara nyingine kwa kukuamsha hapa, ila napenda uniambie tabia ya huyu mama. Opo aliangalia kushoto na kulia, kisha alianza kuzungumza kwa sauti ya chini. Huyu mama ni mkali, tena mkali haswa, na inavyoonyesha baba ana sauti mbele yake. Niko hapa sio siku nyingi, lakini nimegundua kuwa maisha hapa yana tabu sana. Hakuna kazi ambayo anakusaidia ingawa yeye anashinda sana nyumbani. Kwa hiyo yale maneno ambayo alikuwa anayatoa pale sebuleni inawezekana anamaanisha kitu. Sina hakika sana, ila majirani zake wote asimamishani nao, yani hawasemeshani. Yani hata nikitaka kupiga story nashindwa nianze wapi. Sawa dada, asante. Aya, karibu. Kwani nyinyi ndio watoto mliochukuliwa Kigamboni eh? Opo aliuliza. Opo alikuwa rika moja na Shani, yani umri wao ulikuwa ni kuanzia miaka 20 kwenda juu. Hakuzidiana sana, ingawa Opo alionekana kuwa mkubwa kisura, ila ukomavu wake ulitokana na kazi ngumu ambazo alikuwa anazifanya huko kijijini kwao. Ya, ni sisi ambao tumetoka huko, kwani kuna nini? Aliniuliza Shani huku akiwa na shauku ya kutaka kujua ni nini kilikuwa kinaendelea. Nimesema tu, ila nilimsikia baba anasema kwamba anataka kuuza nyumba kule ili muhamie hapa. Ndio, na akasema ameshatafuta sijui dalali. Kwani bado haijauzwa? Mbona alikuja hapa wakaandikishana na hati amepewa? Alisema Opo huku akijifunika shuka baada ya kusikia kama sauti ya miguu ya mtu akija maeneo ya chumba chao. Moyo wa Shani ulipeleka mapigo yake mbio. Alihisi kuwa na hasira ambazo hakuwahi kuzipata katika maisha yake. Aliangalia kushoto na kulia kisha hakuona umuhimu wa kulala mahala pale. Aliamua kunyanyuka kuelekea hadi mlangoni kisha alirudi tena. Machozi yalikuwa katika macho yake tu. Kumbe nyumba kauza. Kwa hiyo kama kauza, kwa nini hajanipatia hela? Kwa nini anasema kwamba anatafuta dalali? Haiwezekani. Kesho ni lazima niende Kigamboni.
Hao watu aliowauzia watasema tu imekuwaje. Aliweka kituo kisha alirudi tena kitandani huku akiwa na jazba. Asubuhi ilikuwa tayari kumekucha. Kibaridi pale nyumbani kiliendelea kutanda katika mwili wangu ambao bado ulikuwa upo kitandani. Bado Shai alikuwa amelala huku akiweweseka pale kitandani. Nami sikutaka kumpa umakini mkubwa sababu nilikuwa ni tabia yake ya kuweweseka. Hiyo yote ni kutokana na kuwa na mvurugano wa akili. Ghafla nilisikia mlango ukigongwa kwa nguvu. Itakuwa nani huyo? Nilijisemea huku nikianza kuamka kwenda kufungua. Unalala hadi muda huu? Hivi hujui kama kuna kazi ya kumwagilia maua? Lilikuwa ni swali la kwanza ambalo nililipokea kutoka kwa mama mdogo. Shani alikuwa hajisikii vizuri muda wote na alikuwa anamtaja tu mama na baba ndio nilikuwa namweka sawa. Lakini shikamoo. Na mimi nilijitetea na huku nikimwamkia. Shikamoo yangu ilikuwa kama chakula kibaya kwake. Hata hakutaka kuipokea, aliingia hadi ndani na kuelekea kitandani. We mwenda wazimu. We zuzwe. Zombi, embu amka hapo, alisema mama mdogo. Nilijawa na hasira sana. Nilitamani nimpige lakini sikuwa na uwezo huo. Macho yangu yalijawa na machozi ambayo nilishindwa kuyazuia, alidondoka chini. Unalala hadi muda huu, vyombo vyako vya jana nani akoshe? Mama, nitafanya mimi vyote hivyo, namuomba Shai apumzike. Kelele wewe. Unadhani nataka watoto wavivu hapa? We nenda kamwagilie maua huko. Huyu ataosha vyombo. Wakati tunaendelea kuongea mule chumbani, dada Shani naye alikuwa anakuja kwenye chumba chetu kutujulia hali. Vipi, mbona malumbano? Kuna nini mama? Aliuliza. Nani unamuuliza hilo swali? Mama alijibu kwa dharau. Siko ubaya, but it's okay. Okay. Omari, anaendeleaje Shani? Shai hajambo kiasi, ingawa ameweseka sana, labda tumpeleke hospitali. Nilijibu. Hospitali kwa hela nani? Kwanza sikia, muda wa kuosha vyombo. Wewe lizezeta, embu amka, nawe king'asti nenda kafue nguo zangu hapo nje. Nawe mshono nenda kamwagilie maua, alisema mama mdogo. Nilimuona Shani akijawa na hasira, alitaka kumjibu lakini nilimzuia kwa kumkumbusha neno moja tu kutoka kwa baba. Nashukuru alinielewa na tuliendelea kufanya shughuli zetu. Huku dada akifua nguo, Shai alienda kuosha vyombo nami kumwagilizia maua. Nilikubaliana na kile ambacho mama alikuwa amekiongea kwangu, kwa kuwa nilishaona dalili za kukataliwa mapema. Basi nilijishusha ili niwe mwema, labda mama angeona ushusho wangu kwake. Hata Shani alipojaribu kupaza sauti nilimzuia kwa kumwambia, usiwe mkali, labda bado hujajua hatima yako. Muda huo dada alikuwa ndio anakaribia kumaliza chuo. Nakumbuka siku ile baada ya kumaliza kufanya usafi aliniita na tulikaa kibarazani. Na huku tukipiga stori na maongezi ya hapa na pale. Omari, sioni kama tuna maisha hapa, alisema kwa sauti ya unyonge mno. Kwa nini unasema hivyo dada? Nami nilimuuliza kwa kumdadisi ili nijue nini alikuwa anamaanisha. Ghafla alikuja Shai ambaye alionekana akiwa amechoka, kaloa maji mwili mzima. Njoo ukae hapa ndugu yangu, alisema Shani huku akimshika mkono Shai na kumkalisha chini. Kichwa cha Shai kilikuwa katika miguu ya dada. Shai alionekana ni mtu ambaye hana raha kwa wakati ule. Ni wazi kuwa wakati anaosha vyombo kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Dada alitamani kumuuliza ila aliona bora ajinyamazie tu na kuendelea na maongezi yetu. Opo kaniambia kuwa baba ameuza nyumba. Ila kama kauza mbona kazuia mwenyewe bila hata kutupa hela sisi, alisema Shani. Nilimwangalia usoni huku nikijaribu kuvuta hoja na maridhawa ambayo ingeweza kumfanya dada akaelewa kile ambacho nilitaka kuzungumza.
Nikigeuza macho kushoto na kulia, kisha niliruhusu mdomo wangu kuongea kwa mara nyingine. Labda kauza ili tuwe tunaishi hapa wote, nilimjibu. Lakini kama ni hivyo, mbona hakutupatia taarifa? By the way, niliplani nipangishe watu ili tupate hela ya kusoma. Ona hapa tumekaa hata hatima yetu hatujui. Dada, hatima yetu ni Mungu pekee ndio anayejua. Yeye anafahamu kila kitu kuhusu sisi, ila ni vyema ukamuuliza baba. Nimuulize baba kuhusu nini? Kuhusu kuuzwa kwa nyumba. Sio mbaya, ila vipi akiuliza nani ameniambia kwamba yeye kauza nyumba, nitajibu nini? Jamani, si utamtaja Opo au? Nilimwambia dada maneno ambayo bila hata kufikiria kama angelifanya hivyo basi maisha ya Opo yangekuwa matatani. Hapana, hapana, kwa sababu nitafanya anione mbaya. Ila subiri, nitaongea na baba, hata usijali. Tuliongea na kufikia mwafaka kwamba dada atamuuliza baba kuhusu kuuzwa kwa nyumba ambayo tulikuwa tunaishi katika mji wa Kigamboni. Baba alikuwa yupo dukani kwake Kariakoo, na tena alikuwa Msimbazi ambapo alikuwa anauza nguo. Akiwa amechoka kwa kurupushani za wateja, ghafla alikuja mtu mbele yake na kusimama. Faraji, unalala hivyo kulikoni? Alijiuliza yule mtu ambaye alikuwa ni mweusi kiasi na mrefu kama Msukuma. Nimechoka se, acha tu. Nimechoka mwangu. Baba alijibu huku akimkaribisha yule mtu ndani. Karibu ndani. Asante sana. As you know, sina makazi makubwa sana. Nimekuja kuulizia vipi hela yangu, maana timu yangu inaulizia. Alisema yule mtu ambaye baba alimuita Lan. Oh, bado sijakamilisha kupata hela zote. Unajua kaka alikuwa na makampuni makubwa sana, lakini sijajua ilikuwaje. Nimeweza kujaribu kufuatilia kwa undani wapi alificha vitu vyake, nimekosa se. Alizungumza kwa sauti ya chini. Nisikilize vizuri tena, usitake nikuanzishie mbungi zangu hapa, ili leo nionekane Lani mbaya. Listen me very careful. Kama kumuua ndugu yako tumefanya tena, ilihatarisha maisha ya Yoka ambaye aliigonga ile gari kwa nyuma. Sijui umenielewa? Na kuelewa Lani. Nami sikujua kama hiyo mission ingekuwa rahisi hivi, ila sawa, nitafanya kazi. Sio kwa rahisi, yani usioni kwa kuwa tumekamilisha then unasema ni rahisi. Bullshit. Nitakulipua, uelete ujinga wako tu. Alisema Lani huku akitoa mguu wa kuku ambao ulikuwa kiunoni kwake na kumwonyesha baba. Tusifike huko. Give me trust only one week. Leo ni Ijumaa, come here next Friday. Sasa leta ufala wako uone kama sijachomoa masikio yako. Nitayachoma choma babu. Tena nataka cash milioni 10 ya kwetu sisi. Watu tuna njaa, uchumi ushakaza sasa hivi. Poa Lani, usijali, kila kitu kitaenda sawa. Alizungumza baba na walifikia mwafaka ya kwamba hadi kufikia Ijumaa ijayo Lani afuate mzigo wa baba. Lani alikuwa ni mkuu wa genge la uhalifu pale Kariakoo. Makesi yote ya uporaji yeye ndiye alikuwa anaongoza. Baba alimtumia katika kupanga kifo cha ndugu yake ambaye ni Saburi ili aweze kupata pesa. Sasa kesi imemgeukia mwenyewe. Yoyote ni baada ya kushindwa kulipa. Ulikuwa kama unampa kesi Lani, labda mauaji ama utekaji, basi ilikupasa uwe na pesa mkononi, maana kuchelewa kukamilisha mpango mzima. Shoga, huyu zezeta aliyepita hapa ni nani yako? Acha tu Natalia, tena acha. Unajua wamemea hapa siku moja, ila nimewachoka kia Mungu. Imekuwaje? Kwani hawa ndo watoto wa kule Kigamboni eh? Ndio wenyewe. Sasa huyo chizi unamuona hapa muda wote anatema tu mate hapa. Yaani kanipita hadi mimi mwenyewe mimba yangu jamani. Anatema tu mimate.
Shoga yangu, una moyo. Yaani mimi ningeshafukuza watafuta maisha yao huko mbele ya safari. Naona unataka kunifundisha namna ya kufanya mambo. Mbona nimeshapanga hilo? Hapa nimetengesha tu. Yalikuwa ni maongezi baina ya mama mdogo Ade pamoja na rafiki yake ambaye alifahamika kwa jina la Natalia. Natalia alikuwa anamtembelea Ade ili waweze kuongelea mambo yao ya vikoba na vikundi vingine, lakini walibadilishana mada baada ya Shai kupita mahala pale. Ndio waliamua kumjadili kuhusu kuonekana kwake. Lakini alikaa kimya kwa sababu alisikia kama sauti ya kitu kikiwa kimeangushwa. Opo! Opo! We Opo! Aliita mama mdogo. Abe mama, hebu njoo haraka, alisema. Na Opo ambaye alikuwa jikoni anapika aliacha kupika kisha akaelekea sebuleni kumsikiliza mama. Hebu nenda kwanza hapo mezani, nasikia kitu kimevunjika, alisema. Na Opo akakata kona. Ehe, ulisema umetega nini? Natalia aliuliza tena kuashiria kwamba bado anataka kujua nini kinaendelea kati ya nyumba ile. Nina vyombo hapo tena vipya, sasa avunje ndio atajua. Awe, tena vipya nyonyo. Mbona natoa mtoro? Alisema Natalia huku akimwangalia mwenzie usoni. Opo alifika hadi sehemu ambayo wanalia chakula. Ilikuwa ni kubwa kimuonekano, huku pembeni kukiwa na kabati, pia meza mbili za chakula. Macho yake yalimwona Shai ambaye alikuwa amesimama karibu na kabati la vyombo, huku kwa chini kukiwa na kikombe ambacho kimevunjika. Shai, umevunja kikombe? Opo alisema kwa sauti ambayo ilisafirishwa na upepo hadi kwa masikio ya Natalia pale sebuleni. Shoga, tayari kikombe kimevunjwa huko, alisema Natalia na kumwambia Ade. Msikilizaji wetu wa Simulizi Mix Entertainment, Talaka ya Mateso sehemu ya 4 katika season 1. Hapa ndipo tulipoishia, ila usikose kuendelea na sehemu ya 5 ya simulizi yetu. Subscribe YouTube channel yetu itwayo Simulizi Fupi ama Simulizi Mix, ama download app katika application Android S Mix App, yote kupata simulizi zetu.